Bariki kila mkono ambao uliweza kunyoosha, bariki katika makazi yao, bariki katika mifuko yao, bariki katika manyumba zao, kwa kila chochote ambacho waliweza kutoa kwa ajili ya kuweza kujitolea.
Amen. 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 Amen.
Bwana, naomba uweze kuwabariki.
Amen.
Pia tunaomba na yeyote ambaye hakufanikiwa katika siku ya leo, Bwana naye pia uweze kumbariki ili siku nyingine aweze kupata chochote atakachokitolea.
Ndio. Ndio.
Zaidi Bwana, tunajitolea roho zetu kama vile sadaka mbele zako, tukiomba uweze kuzibariki katika siku ya leo na kuweza kuruhusu Bwana ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kulisikia neno lako.
Amen. Amen. Amen.
Tunalikabidhi programu yote ambayo itatendeka katika siku ya leo. Bwana, acha iweze kuongozwa na kuweza kubarikiwa na wewe, kama vile jinsi mtumishi wako Gideon alisema, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu?
Amen. Ndio.
Basi Bwana, ikiwa utakuwa pamoja nasi, acha tuweze kuona matendo yako ya ajabu.
Ndio.
Tunakushukuru kwa hiyo Bwana, vyote tuwavikabidhi mikononi mwako, tukiomba tukiamini ya kwamba utakwenda kulitenda sawasawa na mapenzi yako.
Hallelujah.
Ni katika jina tukufu lisiloshindwa, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo, ndiyo. Tuko mjibile ya mwisho wa mwaka. Hivi kila mtu anasikia tu ni butamu. Tuko nasikia raha hapa. Haleluya. Hata magonjwa yatatoka kwa nivo. Ni kweli. Shukurani kwa Mungu. Natamani kumwimbia Mungu pakiwa na muda. Mimi ndugu Wilson, Bwana awabariki. Karibu ndugu Wilson kwa wimbo wako wa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaita shehe wangu. Mungu awabariki sana. Sisi tutamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda hivi tumeeneza mwaka mmoja na mke wangu. Tunashukuru Mungu sana kwa hilo. Yeah. Tutaimba wimbo ambao unasema tu maisha yangu yote nimempa Bwana ili isiaibike milele. Amina. Mtanisaidia kwa sauti kwa sababu sauti inaenda. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Amina.
Shalom.
Shalom.
Natamani kumshukuru Mungu. Ni mimi Vere Imani. Karibu ndugu Imani kwa shukrani.
Amen.
Amen, amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Natamani nimshukuru Mungu ya kwa ushindi wa mwaka mzima huu.
Amen, amen.
Ya kwanza natoa sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ya Mungu ni mkubwa sana, amenishindia na mapepo ya kwa maana magonjwa na tabu yaliniandama mwaka mzima huu, japokuwa yeye ni mkubwa.
Amen, amen.
Tena nashukuru ndugu wapenzi, dada na kaka, kwa maombi yenu yamenisaidia sana,
Amen. Amen.
yamenisaidia sana kabisa.
Amen, amen.
Ya mapepo yaliniandama mwaka huu, lakini Mungu amenishindia.
Amen. Amen, amen.
Ile ambayo nilikuwa naona maono, Mungu amenishindia kabisa.
Hallelujah.
Ya na sasa ni mwisho wa mwaka huu, natumaini tutaanza mwaka vizuri kesho, na yale yote ambayo yaliniandama naamini tena yatatokea.
Amen.
Mwaka wa ajabu na shangwe. Tuwe na tumaini ndugu wapenzi, tunaamini Yesu Kristo ni mkubwa na Mungu kupitia William Marrion Branham
Ndio.
Amen.
tunamwamini nabii wetu, japokuwa ametuacha, tuzidi kuwa na ile imani.
Amen.
Naamini sana kabisa Mungu atazidi kutulinda.
Amen.
Amen. Ndio, tunashukuru sana ndugu Imani, Mungu akubariki,
Amen. Amen.
akuzidishie neema. Basi ni muda wa kusikiliza neno. Tutakwenda na wimbo unaosema Monya Yesu aselagwe na uchwa twiunje na lubali.
Amen.
Kwa kukaribisha neno na wahusika watakwenda kuchukua neno mahali lilipo.
Onye Yesu asele awe na ochwa. Onye Yesu asele awe na ochwa. Onye Yesu asele awe na ochwa. Onye Yesu asele awe.
Hatujui. Haleluya! Oh, asante sana, tutaujua pole pole. Na nyoka ya shaba jangwani ulikuwa ni mwili wa Yesu. Yeye aliye na dhambi alikuja akatazama na akapona. Atawale, atawale.
Uko na dada, si ndio?
Ndio.
Mtasimama nyie wote wawili. Utasema jina lako.
Ndio.
Nasikia unatoka Pennsylvania, si ndio?
Ndio, Mungu awabariki. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Ah.
Ni furaha kubwa sana kuweza kuwa tena mahali hapa.
Ndio.
Naweza nikasema siko mgeni kwa sababu sisi wote ni watoto wa baba moja ambaye tunachangia damu sote ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa majina ninaitwa ndugu Landry, naitwa Landry Mkopezi, ambaye kwa sasa ninaishi huko Pennsylvania, Pittsburgh. Pia naye ni mke wangu anaitwa Jenny.
Jeni, kuna majina hapa.
Ndiyo Jenny.
Jeni.
Ndiyo, sote tunaishi Pennsylvania ama Pittsburgh sote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Na bila kusahau kuna salamu ambazo wandugu wameweza kutoa, siwezi kutaja majina kwa sababu ni wengi.
Ndio. Amen.
Pia hata na Afrika vile vile walijua kwamba nilikuja huku nao wakaweza kutuma salamu zao.
Amen.
Kwa hiyo nitakwenda kuzipokea salamu za wapendwa wenu, nitazipokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Karibu sana dada, na wewe utasalimia, sema isikia hata sound.
Amen.
Mungu awabariki sana. Umetoka mbali, mimi sijawahi kufika kule. Sisi tuko wenyeji wa Kentucky, tunazungia zungiaga hapa hapa, lakini kutoka mbali kuja kututembelea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana tena sana.